Wakasema huyu jamaa anapiga ni content, anapiga content. Nimetembea Western yote, wakasema sijui pesa imetoka kwa Munyoro. Nikatoka pale Western, mimi mwenyewe nikazunguka, nikaenda mpaka Mombasa, mpaka Kilifi, Kwale, Lunga Lunga mpaka kule Tanzania. Wakasema sasa kwa sababu sasa nimetoka nje, sasa hiyo sio ya Munyoro, hii ni ya serikali, sasa huyu ni wa serikali huyu. So baada nimetoka huko nikapiga Mount Kenya kupigwa, sasa nikashikwa kule nikitoka Isiolo. Sasa pale wakanipata pale ma DCI pale nikitoka huko wa Isiolo. Sasa wamerudi sijui nini na nini. So mimi nataka niseme vijana tumedharauliwa sana. Na mimi mwenyewe nimeambia watu, mimi mwenyewe nilichagulia, sina familia, pesa yangu ni ya kufanya ni ya kuzunguka. Silipi kwa sababu wabunge wako na majukumu mingi, wanapeleka watoto kwa international school, term moja miezi 2 analipa milioni 1. Sasa mimi nalipia nani? Sina kufiwa tu magari na kuzunguka. And that is what I need. Nothing else, by the way. So, and what I've discovered from outside there, people, Kenyans want the leader ambaye ata transform this nation. Ndio unaona nimeambia watu saa hii, hao watu wanatuchezanga. Wanakuja na machopa, wanakuja na nini, na mambwembwe na nini. Wakishapata sasa serikali, ni time yao ya kukula na marafiki zao. And that's why unaona hii ndio uliona huyu jamaa alileta, akaleta marafiki. Watu ambao hata they are not competent to deliver. Ndio ukaona sasa nchi imekosa mwelekeo. Sasa mimi nataka niulize wenzangu wenye wako hapo, wakina Omoshi wakiwa ndani. Omoshi, sisi ndio tutakomboa hii nchi yetu ya Kenya. Si ndio? Hiyo hata 10,000 tutapata. Lakini tuangalie tuone future yetu kama nation. Vijana wenye unaona wote, opportunities zimekuwa kama saa hii. Saa hii ukisikia tu polisi, yani hata hizo nafasi kidogo za polisi wanagawania huko juu. Ukisikia za walimu wanagawania. So umeona huyu mwenye anatetea huyu. I wish wewe ungekuwa umepata kwa barua moja ya TSC uende bwana. But iko sawa. But all is going to be well. Sasa mimi nataka kuuliza vijana wenzangu ya kwamba sisi ndio tutakomboa nchi yetu ya Kenya. Na sisi mambo ya tribal sisi ndio tutamaliza. Mkitaka kujua ya kwamba there is power in young people. Sisi nilikuwa kwa hii maandamano yetu ya baba hii, tulikuwa hapo ndani. Mimi tulipigwa ma tear gas, tulifanywa nini kwa sufuria kila mahali. Lakini hatukuwa, tulikuwa tunajaribu tufike CBD, wanatorosha mbio. Bara vijana walifika mpaka wakafika mpaka kwa nini? Parliament. Na wakakula lunch. Unaelewa? So hii inaonyesha kwamba the only people who are going to change this nation are these young people. Hakunako mtu mwingine. And mimi nawaambia, mimi nimetembea hii Kenya, hata vijana sisi tulikuwa tumedhauriwa. Wanashindwa wakubwa. Huyu kijana anatoa wapi pesa? Na mimi nimepakwa mafuta, nikifika tu nikisimama hivi na watu wanajaa hivi. Nyota ni kubwa. Hii nyota hii inashangaa. That's why unaona hata wakati nilienda Kapsabet, nikafika tu Kapsabet hivi, kusimama tu hivi, vijana wamejaa. Imagine wakale na walinipenda. Wa polisi kukuja amwambia sisi ndio serikali. Anaongea na hakuna chenye utamfanya. OCS alienda akaendanga nikaongea na vijana. Wakanipeleka na mapikipiki zaidi ya 200. Wakanitoa mpaka wakanitoa Kapsabet. Kwenda pale Mosoriot. Sasa wakanipata. Vijana sasa unajua mimi am a peaceful person. Wakajaribu nikamwambia vijana no need. Tukaenda Eldoret. Wakatufungia kila mahali nisiingie town. Na nikatoka tu na gari tu Subaru tu pole pole. Walishtukia tu niko town. Kutoa tu hivi kichwa vijana wameniona. Oh, wamejaa. It took only 5 minutes. Uliona ile umati nilikuwa nayo hiyo kwa Eldoret. 5 minutes. Watu walikuwa wameshajaa. Na by the time polisi alikuwa amekuja nimeongea. Wanakuja nimemaliza na nikacheka na nikawacheka. So hii inamaanisha that young people, they want better Kenya. And we are the only people who are going to build this Kenya. So nataka niulize vijana wenzangu, mimi nataka kuanzia leo ule mwenye amesema sarakasi. Mimi najua nataka mimi ni mtu najitambua. Najua time ya kazi, najua time ya kupiga mbwembwe and all that. Lakini hata time yangu ya kukuja kwa kitu kidogo, lakini sasa siku hizi sipost. Hata nikitaka nikishamaliza kuzunguka Kenya, najificha kwa kona mahali, napiga story zangu na watu wangu. Na mimi nataka kila kijana akue hivyo. Sawa sawa. So mimi nataka tushikane mkono, tuweke mambo ya tribal kando, and I swear before God, you will never hear me saying that anything about the tribal. Naongea mambo ya kuunite vijana. Sawa sawa.
So whoever yeyote ambaye nimewahi kwasa ama ameniwahi nipiga, sisi sote tumesameana. And we are going to make hata baba yeyote, mimi hata mimi sinako maneno, hata Raila penye huko mimi sinako maneno na wewe. Hata baba Raila wewe sinako maneno na wewe. Si ndio nataka baba? Na mimi nataka kwa sababu nimetembea kaunti zote. And it's going to be very much unfortunate ya kwamba nimetembea in the whole Republic of Kenya, the only place I've not stepped is in Nyanza. Kwa sababu nilikuwa naogopa wananipiga ama wananifanya. Lakini kwa sababu Chaka Baba amenisalamia na wameona katika mitandao, naenda tutaenda Kisumu tuongee na vijana ili tuunganishe vijana pamoja. And inawezekana kwa sababu mimi, unajua uongozi Moi yako amesoma sana, lakini he believed in some principles, si ndio, ambazo zilifanya Kenya ikakuwa independent. Sasa mimi nataka tuanze kutembea and I can lead this country because my heart, mimi ni mtu mwenye niko merciful, ni mtu wa kusamea, ni mtu ambaye I'm resonating with the people, mtu ambaye anaangalia future yetu in the 100 years inaenda wapi, and that is the leader that we want. So nyinyi vijana mkinisupport hii mambo ya presidency, tutaenda mbali, tutaenda mbali, kwa sababu mimi naangalia wale watu, hawa watu wenye wamesimama kura, hawa wengine hawa hawatawezana, ni mimi tu peke yangu nitawezana. Na unajua uzuri, mimi si mtu wa kununuliwa. Unaelewa? Kama ningekuwa, alafu mkitaka kujua jamaa yuko sincere, mimi ni first time MP, si ndio? Sina pesa ati nimeanza ati oh sijui nini nini. Mimi sina familia, pesa ya ubunge sina nitosha. Lakini naangalia future vijana, nasema vijana nani atawasikiza? Because tunataka industries, tunataka manufacturing. Na hizi manufacturing sio kuwekelea watu ati taxes, taxes, taxes. Tunaweza create job opportunities kupita mtu mwenye amesoma, utamwambia aje aende mjengo. Sasa hii watu wako kwa AI, na that's why unapata viongozi hao wako na shida kwa sababu young people wanaangalia pale mbele na hawa wanaturule kama tuko kwa 1970s. That's why they cannot catch up with the speed of the young people of this nation. So mimi nataka niseme asanteni sana, tutazidi kutembea pamoja and we believe that Kenya is going to grow faster, it's going to go far. Nirudi ama nisirudi? Nirudi, si ndio? So management ya hapa nataka tu niwashukuru, wacha tu Mungu aongoze. Yani you are an amazing people. President, mimi nataka usimame kura. Umeongea mambo ya bunge. Let me give you a secret about what is happening in the parliament. Unajua cartels wako kila mahali. Si ndio? Ukiwa pale young person, sasa vijana sisi tupendane na tudumishe amani. Sawa sawa. Na tutazidi kuendelea mbele, otherwise pia mtuombee ili ya kwamba tuendelee kupeleka nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.